Enyi ndugu zangu Waislamu, yule mtu ambaye anapenda kuiona siku ya Kiyama kama iko mbele yake mubasharatan, falyaqra suratu Takwir, asome suratu Takwir idha shamsu kuwirat, asome suratu Infitar idha samau infatarat, asome suratu Inshiqaq idha samau inshaqqat. Tumezisoma kwa muda mrefu siku hizi au sura hizi, fahal raainaha, tumetadabbur, tumepata mazingatio, tukaiona siku ya Kiyama iko mbele yetu, kwa sababu siku hii ni siku nzito, ni siku ya nadama, ni siku ya hasira. Ya Aba Dharr jaddidi safinataka fa inna albahra amiqa wa khaffif alhamlaq fa inna naqidha basir la yakhfa alayhi shay akhlis alamal. Idha ash-shamsu kuwirat, yani maanahu takwiru shams, pindi jua litakapokunjwa kunjwa au litakapolipuliwa jua, na ukubwa wote huu jua litakuja kulipuka siku hizo. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota zikapuputika. Wa idha aljibalu suyirat, wa idha alisharu utilat. Alishar jamu alashirau wa hiya naqatu allati balaghat fi hamliha. Sura hizi kwa ukamilifu wake zimeelezea picha ya siku ya Kiyama. Na leo sizungumzii Kiyama kitakuwaje, isipokuwa ndani ya sura hizi, hasa Suratu Takwir, ukisonga na aya hizi mbele za shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat, ukishuka nazo kabla hazijaweka kituo, kuna ujumbe ndani yake unasema wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilt au bi ayi dhanbin qutilat. Wa idhal mauudatu suilat. Tumeona jambo la siku ya Kiyama ni jambo kubwa, na aya zimetaja mambo makubwa, zikamtaja na mtoto wa kike, zikamtaja na msichana. Basi ukiona aya zimeeleza mambo matano, mambo sita yakafungamanishwa, la mwanzo litakuwa zito zaidi, la pili litakuwa zito kiasi, la tatu hivyo hivyo. Kwa hiyo mtiririko wa aya hizi, hata hili jambo la mwanamke ni zito, ndio maana ndani yake likatajwa wa idhal mauudatu suilat. Kumbukeni siku hiyo hiyo ya Kiyama atakapoulizwa msichana, atakapoulizwa mtoto wa kike, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani hasa ameuawa mwanamke, kwa kosa gani hasa amedhulumiwa mwanamke. Halat al-arab qabla al-islam, hali za Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa wakiwaua watoto wa kike, yadfununa banatihim, wakiwazika watoto wa kike, wahunna hayat, na wao wakiwa hai. Ilikuwa mtu akimpata mtoto wa kike alikuwa hana raha, anakasirika. Alikuwa akisema mtoto wa kike hana faida, ana faida mbili tu, na faida zenyewe ni hasara. Faida ya mwanzo ya mtoto wa kike, anasubiri mtu akifa aliye amwage machozi kwa wingi. Ina faida gani hii? Na faida yake ya pili, sawal, ombaomba tu, leo sina mafuta, leo mume wangu nipe kadha. Wakasema hizi zote ni hasara. Kwa hiyo ilikuwa mtu akimpata mtoto wa kike kwa mke wake anamwambia zayyiniha, Naomba umpambe mtoto wangu, mvalishe nguo nzuri, alafu tafuta a'la al-atur, manukato yaliyokuwa mazuri. Ukishafanya hivyo, nipe nimpeleke kwa wajomba zake wakapate kumuona. Anambeba mtoto yule, kisha anaenda naye, kisha anafika pahala anachimba shimo, kisha anamzika yule mtoto akiwa hai. Kipindi cha jahilia, miongoni mwa watu walioyafanya hayo, Amir al-Mu'minin Umar alimzika binti yake akiwa hai, alifanya hivyo hivyo. Kisha akirudi kwa mama, mama anauliza aina ibnatuli, yuko wapi mtoto wangu wa kike? Ambia tayari ishakwisha kazi yake, zaa watoto wa kiume nipate faida. Mwenyezi Mungu akaingilia katikati. Uislamu ulimtizama mwanamke ukasema, almar'at hiya silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha kama unavyoona sime, mwanamke anakata huku na huku. Inistumila fil halali asaba, akitumika katika mambo ya halali mwanamke anapatia. Wa inistumila fil haram, akitumika vibaya kweli tunapata hasara katika dunia. Uislamu ulivyoona thamani ya mwanamke ukaanza kumfuata kidogo kidogo mwanamke. Faidha hiya bintan zaujatan thumma umman. Uislamu ulianza kumfuata mwanamke pale alivyokuwa binti wa mtu. Uislamu ukapeleka mapema taalimu kwa mtoto wa kike, na ndio maana wanawachuoni wanasema hivi, inna ma'arakata al-yawma ma'arakatul ilm. Na kabla sijaogelea katika hutuba ya leo nilokuandalieni, nitumie maneno ya ulama bulagha wa fusaha, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia. Mkiwa katika masjidi Haqa, wa baba wenzangu mliokuwa mbele yangu, naomba mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu, linataidhu biha walinakhudhahu ibra. Tutake kumjadili na kumzungumza mwanamke na hadhi Uislamu uliompa mtoto wa kike. Wanasema vita vya kileo ni vita vya kielimu, na kama una watoto wako ndani unawapigia mahesabu ya kusoma mtoto wa kike na mtoto wa kiume, kwa sababu kuna baadhi ya wababa wanasema kumsomesha mtoto wa kike haina faida. Umekosea sana wewe. Bali wanasema katika haki za kielimu mtoto wa kike mpigie mahesabu mara 10 zaidi kuliko hata mtoto wa kiume. Kwa hiyo Uislamu ulivyomuona mtoto wa kike, faidha hiya bintan, alivyokuwa binti wa mtu, ukapeleka taalimu mapema. Thumma zaujatan, alivyokuwa tayari ni mke wa mtu, Uislamu ukamuwahi mwanamke, faidha hiya umman, hata alivyokuwa sasa ni mama wa watu, Uislamu ukampelekea sheria zake, ukaweka na iqab, ukaweka na adhabu. Wa idha mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, ukampa hurriya mwanamke. Faharara almar'a, ukampa heshima mwanamke, ukampa freedom mwanamke, ukaweka maonyo juu ya mwanamke. Ni nani mwanamke, ndugu yangu Muislamu? Mwanamke ana dhima kubwa kuliko mwanamume, kwa sababu mwanamke ni mama wa dunia nzima. Wanawake wote mnaowaona duniani wametokamana na mwanamke, na wanaume wote mnaowaona duniani wametokamana na mwanamke. Hakuna mwanamume keshawahi kuingia leba akazaa mwanamke au akazaa mwanamume au akabeba mimba. Haya yote yanatokana na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mama wa dunia nzima, mwanamke ni mama wa dunia nzima. Lakini leo ya lal asaf, Ukitizama mashariki ya dunia na magharibi ya dunia leo, ulimwengu mzima umejaa machozi ya mwanamke. Wanawake wengi leo wanalia kwa wingi kuliko wanavyocheka. Ukifanya tafiti kuwatizama wanawake, wanawake leo wana huzuni zaidi kuliko furaha. Wanawake wanadondosha machozi wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bil ma'ruf, wa baba kaeni vizuri sana na wanawake. Istausu nisaa alkhaira, wavumilieni, wafundisheni kheri wanawake, msiwatese wanawake, msiwalize wanawake, bali kibarul ulama wanasema ukitafuta watu wanaolia kwa wingi katika hii dunia, hakuna wanaolia kama wanawake. Wanawake wanalia kwa muda mrefu sana. Mwanamke analia Januari mpaka Januari, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, mwanamke analia, anamwagwa machozi mwanamke. Ni nini hukumu? Ni nini mashaka ya mwanaume ambaye tayari kashamwaga machozi mwanamke? Ukisikia machozi, damu, adumu, machozi, machozi yako ya aina tatu. Machozi ya mwanzo ni machozi ya huzuni. Moyo wa mwanamke unapotibuliwa, unapoudhishwa, unaponung'unishwa, unaungulika moyo wake, tahamakia, anamwaga machozi mwanamke. Lakini machozi ya pili ni machozi ya furaha. Moyo unapofurahishwa, moyo ukipata amani, mara nyingine mtu kwa yale yalompata katika furaha anaanza kumwaga machozi. Lakini kuna machozi mengine wala hayana faida wala hayahitajiki, lakini yanatoka. Mtu akitumia kitu kikali kama kitunguu anaweza akajikuta anatokwa na machozi. Sasa leo tutaeleza karibia aina 9 za machozi ambayo wanawake wanalia: machozi ya furaha, machozi ya huzuni. Ukifanya bahthi utakuta wanawake wengi wanalia machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Ogopa sana ewe baba kumteremsha mke wako machozi ya huzuni, kwa sababu chozi linalotoka kwa sababu ya huzuni, hili chozi halitoki hivi hivi, linatoka na laana chozi hili. Wako baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu huyu mwanamke alibakwa zamani. Wako wanawake walibakwa, wako wanawake waliobakwa wakiwa watoto wadogo, na wengine wakabakwa wakiwa wasichana wakapoteza heshima zao, na wengine ni watu wazima, watu wanakosa haya na wakawafanyia vitendo viovu kama hivi. Sasa kwa kitendo hichi utamkuta mwanamke maisha yote anamwaga machozi. Akipita pahala, kila akiwaona wavulana anatokwa na machozi. Akipita pahala akisikia kuna nyimbo za huzuni anamwaga machozi. Akipita msibani mwanamke unakuta analia, analia, analia mwanamke, kwa sababu zamani mwanamke alibakwa. Mwanamke analia mwanamke, ndugu yangu Muislamu. Lakini kuna baadhi ya wanawake wamedhulumiwa, wameghumiwa, ile waashiruhunna bilma'rufi haipo, kukaa nao kwa wema. Mwanamke anaishi na mume wake, wamechuma mali zao, mume katangulia mbele ya haki, familia imeingia kati bila kumtizama, ni mjane. Na leo dhulma tunazozifanya katika jamii leo hii, hata watu wa dini, mwanamke akifiwa wanamfukuza, hana haki ya kurithi, anakwenda mahakamani, ndugu anakwenda kuhonga mahakamani, anafukuzwa mwanamke, anahangaika na watoto wanawake. Utamkuta ofisi za BAKWATA, ofisi za serikali, lakini nyumbani kumejaa Uislamu, analia mwanamke. Walikuwa na nyumba nzuri, hivi sasa anauza maskini, kazi ya mama ntilie mwanamke. Unakuta mwanamke anadondoka machozi mwanamke.
Lakini kuna baadhi ya wanawake wamerubuniwa na mimi na wewe wanaume, pengine tumeingia msikitini leo. Amedanganywa mwanamke kwamba nakupenda, nitakuoa, nitakuthamini, nitakutambulisha nyumbani. Kisha akadanganywa mwanamke, akabebeshwa mimba mwanamke, kisha ukamkana, kisha ukamkimbia, akafukuzwa nyumbani mwanamke. Na bahati mbaya pengine umemkatishia masomo yake mwanamke. Sasa huyu mwanamke anaanza kulia akiwa yuko na mimba, analia mwanamke mpaka mimba inakuwa, akitizama mimba analia mwanamke, mpaka siku anaingia leba peke yake analia, mpaka siku anajifungua analia. Na kila siku akimtizama mtoto wake unakuta machozi yanamtoka analia, na hana msaada, kishatengwa na ndugu. Tena mara nyingine mtoto akiumwa hajui hata kumhudumia, hana uwezo, unakuta anaanza kumwaga machozi mwanamke. Ni nani anayemliza mwanamke? Hivi unajua anayedondosha chozi la mwanamke huyu ni muuaji huyu. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake ndani ya ndoa mume kamtelekeza, kakimbilia Mbeya huko, kaiacha familia yake, kaoa bibi mdogo, hamuhudumii mke mkubwa. Unamkuta huyu mwanamke kila siku anadondosha machozi. Nikwambie ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu anahesabu machozi ya mwanamke. Ndio maana sasa kuna machozi ya sumu, kuna machozi ya laana, kuna machozi ya kumrejesha mwanamume. Liko chozi mwanamke akilia la kumrejesha mwanamume. Unakuta mwanamume kamtelekeza mke wake. Sasa kila atakapokwenda kuoa hatulii na huyo bi mdogo, mara hana nguvu za kiume, pengine ananiroga. Hata uoe dunia nzima upati utulivu, kila unayeoa tu mwisho unajikuta unarudi kwa mke wako. Chozi la kumrejesha mwanamume. Mwanamke akilia machozi ya laana, na wanawake wengi wanalia machozi ya laana kuliko machozi ya baraka, na ndio maana unakuta wanaume wengi hawafanikiwi. Hivi unajua matone mawili ni kitu thamani sana mbele ya Allah. Allah kanunua tone la damu, Allah kanunua chozi la damu. Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhillu, miongoni mwa watu watakaopata kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye kamuuzia Mwenyezi Mungu machozi, kakaa peke yake khalian, akaanza kuteremsha machozi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anayapenda machozi kwa sababu hayatakiwi kutoka hovyo hovyo. Basi huyu atapata kivuli siku ya Kiyama. Wewe unamdondosha mtoto wa watu machozi. Sasa mke wako kwa tabu unazompa, unavyounguza moyo wake, kwa sababu mwanamke analia mara mbili. Mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Ukimuona mwanamke analia ndani kwa ndani, anaficha machozi yake ili dunia isione machozi yake, ili jamii isione machozi yake, ili watoto wake wasione machozi yake. Lakini wataalamu wa saikolojia wanasema mtoto mchanga anayenyonya anatambua uchungu wa mama yake, kwa sababu mwanamke akiwa ana uchungu muda mrefu, kaungurika ndani ya moyo, kila siku unamuudhi, humpi amani. Basi wanasema kama ananyonyesha, hata yale maziwa yake hutoka yakawa machungu. Unakuta kitoto ni kidogo, kikipewa ziwa kinalikimbia, hataki ziwa la mama yake, kwa sababu mama machozi yanatoka mpaka katika kifua chake. Ujue huyu mwanamke ameumizwa sana kwa muda mrefu. Lakini mwanamke ana tabia ya kulia nje na ndani. Ukimuona mwanamke anamwaga machozi nje, ujue ndani amelia kwa muda mrefu sana. Akitoa machozi nje huyu mwanamke, kuna machozi yanahamisha mpaka katika kizazi. Akitoa machozi yake nje, ile chupa ya machozi ndani umeikamua mpaka yakatoka nje, analia tu mwanamke.
Unajua kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa vile ulivyomfanyia mke wako, wanasema machozi yake yanakosa breki. Kuna wanawake hata hivi sasa ninavyosema umemwacha analia nyumbani. Kuna wanawake wanalia, akisimama tu unakuta machozi yanatiririka, akiangalia kulia utakuta machozi yanatiririka, akikaa peke yake pahala unamkuta analia, mpaka anaulizwa, dada unalia nini? Asema mimi niacheni tu. Kuna watu ni majabari, wanakamua machozi kisawasawa. Sasa mwanamke akilia nje, yale machozi wakiyaona watoto wake, zile huzuni za mama zinahamia kwa mtoto. Hao watoto hawawezi kumpenda baba. Watoto wengi hawapendwi, hawawapendi baba zao kwa sababu wanawaliza sana mama zao. Machozi haya. Kwa hiyo mwanamke akitoa machozi ya laana kwa vitu unavyomfanyia wewe, ndo maana unakuta wanaume wengi hawafanikiwi katika shughuli zao. Unakuta anaingia mistake katika biashara, unakuta katika kazi anayumba, kumbe anateswa na machozi ya mke wake, yanaweza yakavuruga katika afya yake. Kila siku anamaliza pesa hospitalini, anapimwa maradhi hayaonekani, kumbe kinachomtesa ni machozi ya mke wake. Na Allah alimuonya mapema akamwambia, waashiruhunna bilma'ruf, huyu tunakupa lakini kaa naye kwa wema. Mpaka Mtume asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mke wake na mimi ni mzuri kwa mke wangu. Ndugu yangu Muislamu, pia kuna machozi ya furaha. Wanasema wanawachuoni, endapo mke wako atatoa machozi ya furaha, manake moyo ukifurahishwa, mara nyingine mtu hutoa machozi ya furaha, kwa sababu ukitoa machozi ya huzuni, mke wako akilia halii peke yake, watoto watalia, wakwe zako watalia, unakuta familia nzima, pengine umemwacha, umemfukuza, umemdhulumu. Mama mkwe analia, baba mkwe analia, na cha kukufanya wewe hauna, wewe unapata laana. Lakini kinyume chake, akipata machozi ya furaha mwanamke, yakamtiririka machozi ya furaha mpaka anajitenga pahala, anasema God bless him. Unamkuta amekaa pahala anaomba Mungu, mume wangu kaenda Ijumaa, mume wangu kaenda kazini, Mungu mbariki baba huyu, namna anavyotulea, namna anavyotushika. Yale machozi ya furaha, wewe unapata material ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuishi kwa wema na mke wako ni ibada. Na ukiona mke wako kalia machozi ya furaha, ndo utakuta sasa unafanya mambo hata huamini akili yako, unapata vitu hata huelewi kujaje kujaje. Mara umekuwa na magari, lakini kazi ya maana ya kuingiza magari yote hayo huna. Kumbe machozi ya furaha ya familia yako, machozi ya furaha ya familia yako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukae kwa wema na wake zetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyyan ba'da. Ndugu zangu wapenzi, nichukue fursa hii kukuhusieni kwa mara ya pili, nami kuhusia nafsi yangu, tumche Allah na tufuate mwendo na tutekeleze sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nichukue fursa hii tena, kila mmoja kumuhusia aishi vyema na mke wake au aishi vizuri pamoja na wanawake. Hawa wanawake ni watu wazuri sana hawa. Hawa wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangamana pamoja na wao na alionyesha akhlaki yake njema juu ya wanawake. Mwanamke pia ana machozi yanayokoma. Mara nyingine mwanamke anaweza akalia ndani kwa ndani kwa muda mrefu, akalia ndani na nje, ikafikia hatua visa vyako vimeongezeka kwa kasi mpaka mwanamke ile chupa ya machozi imeisha. Kuna baadhi ya wanawake hawalii tena, hawalii tena.
Sasa ukimwona mwanamke halii tena, wanasema sasa huyo mwanamke ile ni chozi la kukata tamaa. Anaweza akatahawal, anaweza akabadilika, anaweza akafanya tukio kubwa mpaka nyote mkashangaa. Ukiingia katika Suratu Taghabun katika aya nambari 29, 18, 14 ila 15, 14 mpaka 15, aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Enyi waumini, hakika baadhi ya wake zenu, ndo maana akaitumia min yufidu tab'idh, sio wote, baadhi ya wake zenu na watoto wenu, aduwwan lakum fahadharuhum, ni maadui zenu, tahadharini nao. Tusimuelewe Mwenyezi Mungu vibaya kwamba leo Mwenyezi Mungu atakakutia ugomvi kati ya mtu na mke wake, la, ila Mwenyezi Mungu anatupa tahadhari ya kuishi nao kwa wema, kwa sababu mwanamke anaweza akawa adui mkubwa kabisa. Ulama balagha wanasema hivi, ala ruusi nisa jannatun wa nar, kuna pepo na umo umo kuna moto. Nikupe msemo mmoja wa balagha ili nipate kufunga hutuba yangu. Wanasema khafa aduwaka awwala marra wa khaf sadiqaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra. Maneno mazuri sana haya. Wanasema khafa aduwaka awwala marra, adui yako usimuogope mara nyingi, muogope mara moja tu, kwa sababu huyu ukishaambiwa ni adui hauwezi kukubali akasali nyuma ya mgongo wako, kwa sababu ni adui. Sasa adui usimuogope mara nyingi, ila rafiki yako muogope mara 1000, kwa sababu rafiki anajua jinsi ya kukumaliza one time. Je, kuna rafiki zaidi ya mke wako? Mke wako ukarudi nyumbani leo akamwambia, mme wangu, nimekuandalia juisi nzuri ya machungwa, na akatia sumu ndani kidogo, nani atashtuka na jambo hili? Sasa Mwenyezi Mungu anasema baadhi, kwa vile tulivyowafanyia, wanakuwa ni maadui zetu, tutahadhari nao ndani ya Tanzania hii, kwa sababu tukio hili lilishapitishwa na jeshi la polisi, si mbaya kulitaja. Yuko mwanamke mmoja kila siku kutolewa machozi na mume wake, mateke, makofi, maneno ya hovyo, kusalitiwa, kamwagwa machozi nje na ndani, mpaka akawa halii tena mwanamke. Haanzi kuhangaika sijui nikamfumanie huku, akawa ametulia mwanamke, hamfuatilii tena mume wake, kesha mkinai mwanamke. Siku hiyo mume wake anarudi kutoka kazini, akasema sawa sasa. Akamfuata yule Mmasai anayeuza visu, akamwambia Mmasai, naomba uniuzie kisu ambacho nitakata mara moja tu, wala sio mara mbili wala si mara tatu, kikali kisha kinoe na kazi nacho. Akiwa amelala mume wake akamfuata, akamtoa nguo zake, akimkandakanda kidogo, hana wasiwasi naye, anajua ni mke wake. Kisha akamkata mume wake sehemu zake za siri zote, akazing'oa, akazikamata hivi, akasema niko tayari kwenda jela popote, nipo tayari. Midamu haka kastarehe nshamuondolea, kana konidhalilisha mimi na ujauzito anihudumii, ananipiga nikimuuliza juu ya wanawake wake, nimechoka kusalitiwa. Akawa anaoneshwa kwenye TV kama mna kumbukumbu. Huyu mwanamke kisha kuwa adui huyu, hali tena. Usione kwamba mwanamke hawezi kufanya chochote. Wanasema anayetoa machozi ya mwanamke ni muuaji. Mwanamke mmoja wa Kiingereza, kuna kitabu kimetungwa kinasema vipi unaweza kumuua mume wako kimya kimya. Basi mwanamke mmoja wa Kiingereza akanunua kile kitabu, akawa anakisoma kwa umakini, anatafuta pointi, vipi naweza nikamuua mume wangu kimya kimya.
Machozi ya mwanamke yanabariki, machozi ya mwanamke yanalaani. Tusiishi vibaya na wanawake, tuishi nao vizuri wanawake, na sisi tutapata jaza yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awahidi wanawake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar wa aqimis salam.